Wa Mungu unaweza kuwa ndani ndani ya mtu, ndio utashangaa ghafla ile hali ya maombi inaongezeka.
The glory of God can be inside someone, inside a person. You'll be surprised that that thing of
Wangapi wamewahi kujikuta mahali ambapo kwenye maombi unasikia raha, unasikia kushiba, unasikia kuongezwa?
some
How many of you?
you feel good in prayer.
Ukijikuta kwenye hali ya namna hiyo, maanake utukufu wa Mungu umefunuliwa ndani yako.
When you feel like that, that means the glory of God is released within you.
Unasikia amani ndani, unasikia nguvu.
You feel internal peace.
Nitazame, unasikia nguvu ndani.
You feel the internal drive.
Saa zingine unajisikia kuendelea mbele hata kama umechoka.
Sometimes feel to move on.
Kuna mahali moyo wako unaweza kuwa down, unayetegemea wakupongeze, wakushawishi, wakutie moyo ndo wakakuvunja moyo kabisa.
There is a point
Sasa usiwaangalie kwamba nilitegemea wao ndo wanipongeze. Rudi kwa aliyekuumba moyo wako.
when your heart is down, go to your creator.
Ai, ai, ai. We nenda pale, rudi pale. Nenda kwa aliyekuumba.
Go to your creator.
Utashangaa na kuongeza nguvu.
And will add you power.
Na ni heri kuwa na nguvu za ndani kuliko nguvu za nje.
Much better to have internal power.
Si kama kuna watu wananielewa kitu nasema. Nguvu za ndani ndizo zinadhihirisha nguvu za nje.
Internal power manifests outside power.
Unajua watu wengi wanaweza wakashindwa kuendelea kwa sababu wanajitutumua nje, lakini ndani wamelegea, ndani hawana nguvu. Bwana akuongeze nguvu katika jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Sema nguvu za ndani, nguvu.
Power. Internal powers.
Ndio mahali Paulo anasema na Mungu aliye hai ataiuisha na miili yenu na nafsi zenu zilizo katika hali ya kufa, atauisha tena, atauisha tena hata hali zilizo karibu za ndani zilizokufa.
Internal powers. In the place,
Kihuduma unajisikia kufa kufa, kiutumishi unajisikia kufa kufa, kwenye ndoa yako unajisikia kufa kufa, lakini Bwana anarudisha nguvu ndani.
as the Apostle Paul is saying, God will quicken your mortal bodies.
Unaweza ukatembea huku nje ni kama mgambo, lakini ndani ni kilema.
You can walk like a militiaman, but inside of you, you are a cripple.
Unyanyuke hata ni kilema, kwa sababu nguvu za ndani zimekatika.
You cannot even walk around. You are a cripple because the internal powers are not there.
Sijui kama unajua kuna ile nguvu ya ndani, kuna kuishwa ndani.
You know, there is that being revived from within.
Huku ndani kuna uishwa.
You are revived within.
Na nikwambia hakuna mtu atakwambia uombe, maana ndani kumeuishwa.
No one will tell you to pray because inside of you, you are revived.
Hakuna mtu atakwambia utoe sadaka, ndani kumeuishwa.
No one will tell you to give offering. You are revived inside.
Hakuna mtu atakwambia uje kanisani, ndani kumeuishwa.
Tell to come to church. You are revived internally.
Katika jina la Yesu aliye hai.
In the name of Jesus.
Kuna watu 20 sasa hivi, wengine wananifuatilia online, wengine mko hapa, ninaona mkiuishwa tena.
20 people now, some are following. You are revived again.
Ninaona jangwa kubwa, lakini katikati ya jangwa ninaona waridi ikitoka na ikichanua tena katika jina la Yesu aliye hai.
Amen. Amen. About to die.
Anasema kesheni yaimarishe mambo yaliyosalia yaliyokaribia kufa. Wakati huo wanapewa hizo taarifa hawana hata habari. Wakati Mungu anawaambia wakeshe waimarishe mambo yaliyokaribia kufa, hawana hata habari.
When God is telling people to keep watch and revive things which are about to die, they are not aware.
Hebu mtu mmoja aweke mkono wake kifuani, alafu amwambie Yesu, yule mtu wangu wa ndani awe na nguvu.
Put your hand on your bosom and tell Jesus, the internal man, the inner man should be stand and pray.
Ombea miguu ya ndani ya mtu wa ndani, ombea mikono ya ndani ya mtu wa ndani. Simama, omba katika jina la Yesu aliye hai. Toa sauti yako nikusikie ukiomba. Pray for the inner man, inner man. Oh Lord, strengthen my inner man. Mtukuze, mguse mtu wangu wa ndani katika jina la Yesu aliye. Can I hear you somebody? Hello, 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 hello. Can I hear you somebody pray?